Lihimidiwe jina lake Yesu Kristo lipitalo majina yote. Na kipekee sana niendelee kuwakaribisha katika Morning Glory ya siku ya leo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninatambua kabisa ya kwamba ni fursa ya kipekee ambayo Mungu ametupa katika majira haya, na katika wiki hii ni wiki ambayo tunaenda kwanza kutafakari habari ya safari ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kipindi ambacho wengi wanakifahamu kama Kwaresma. Na kwa hiyo katika wiki hii tutakuwa tuna somo linalozungumza habari ya kuomba na kufunga, kuomba na kufunga. Na somo hili tutajifunza mpaka Ijumaa, tukiangalia mambo mbalimbali yanayohusu, hasa tukijikita katika swala la kufunga, kueleza mambo ambayo ni muhimu wakati tunapokuwa katika saumu. Na ninapoenda kuanza, basi nimshukuru Mungu. Mungu wetu uliye mwaminifu, tunasema asante kwa kuwa uaminifu wako ni wa kweli. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ni mwaminifu katika kutulinda, kutupigania, kutupa neema, kutupa nguvu na afya. Na tunakushukuru kwa kutupa siku, masaa. Tunakushukuru kwa kutuongeza pia uwezo wa kuendelea mbele katika maisha yetu, hali tukiwa tunaelekea katika kipindi cha kukamilisha yale ambayo Mungu ulitupa tuyafanye hapa duniani, lakini yale ambayo pia tumejipangia kuyafanya duniani. Katika mwezi huu wa pili tunajiweka mikononi mwako tukiomba utusaidie, utushike, utuongoze, utujalie kusimama imara, utusaidie hata tunapoendelea kujifunza somo hili la kufunga na kuomba, ukatusaidie kupita kwenye maeneo ambayo ni muhimu sana kwa wakati, ni muhimu sana kwa majira haya tuliyonayo, ni muhimu sana katika muda ambao ungependa tujifunze tunachoenda kujifunza. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba unitumie sawa sawa na neema yako, sawa sawa na nguvu zako, sawa sawa na kibali chako. Kwa Yesu Kristo Bwana, tunapoanza Jumatatu hii tunajiweka kwako, tukifuta maneno yote mabaya tuliyonenewa na adui zetu, maneno ambayo tumenenewa na watu wa karibu, maneno ambayo tumejinenea wenyewe. Tunasimama na neno lako ambalo linatuambia habari ya kubarikiwa, neno lako linalotutia nguvu, neno lako linalotuinua, neno lako linalotupa mtazamo mpya, neno lako linalotufundisha, neno lako linalotuimarisha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya Mungu, tukiwa na imani ya kwamba umetusikia, na kila mtu aseme amen. Niendelee kukaribisha tena kwa mara nyingine katika somo hili ambalo tumesema tutakuwa nalo wiki hii, somo la kuomba na kufunga. Na kama nilivyotangulia kuanza kuweka msingi, ni kwamba neno la msingi ambalo tutakuwa tukiitumia katika somo hili linatoka katika Injili ile ya Mathayo pamoja na Injili ile ya Marko. Neno la msingi, neno la msingi, neno ambalo tunasimamia katika somo la wiki hii linatoka katika Injili ile ya Mathayo 17 mstari wa 21, lakini pia tutasoma Marko 9 mstari wa 29. Tukianza na Mathayo 17 mstari wa 21, neno la Mungu limeandikwa hivi: lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini Marko mlango wa 9 mstari wa 29 imeandikwa hivi: Akawaambia, naam, hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Vifungu hivi viwili tulizovisoma au vitabu hivi ambavyo tumevitumia, Marko pamoja na Mathayo, ni sehemu katika aya hizi ambazo tumesoma. Aya hizi ni sehemu ya habari ya Yesu kumtoa pepo, au kwa lugha nyingine Marko ametumia roho kumtoa pepo mchafu kutoka kwa kijana aliyekuwa na kifafa. Ilitokea wamekutana katika mazingira ya kupitapita, wanafunzi wakakutana na mtu ambaye alikuwa na kijana ambaye ana shida ya pepo aliyekuwa akimwangusha Mara kwa mara. Maandiko yanaweka wazi kuwa yule kijana aliteseka na ile shida kwa muda mrefu, akisumbuliwa na ugonjwa ule hatari ambao ulikuwa unamtupa mahali popote. Na tunajua kifafa ni ugonjwa ambao unaweza ukamletea mtu madhara makubwa sana. Wengine wanaanguka kwenye moto, wengine wanaanguka kwenye maji, wengine wanaanguka kwenye vumbi, wengine wanaanguka kwenye mawe. Inampata mtu katika hali ambayo anakosa uwezo wa kuweza kujiongoza na kujisimamia. Na huyu ndugu alipata shida kwa muda mrefu. Lakini wanafunzi wake Yesu walipopelekewa huyu kijana ili waweze kumwombea ili aweze kupata afya tena, Biblia inatuambia kwamba walishindwa kumtoa yule pepo. Na walipokuwa wamegundua kuwa kwao ilikuwa inashindikana kwa kumtoa yule pepo, Biblia inatuambia waliamua kumuuliza Yesu. Kwa sababu baada ya wao kushindwa kumtoa pepo, yule mzazi wa yule kijana alimpeleka yule kijana kwa Yesu. Akamwambia, wanafunzi wako niliwaletea, tuliwaomba wamuombee, lakini hawakuweza kumtoa huyo pepo. Na kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba aliyemleta mgonjwa alikuwa na imani ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa na uwezo wa kumtoa pepo aliyekuwa anamsumbua kijana wake, lakini bahati mbaya hawakuweza. Kwa hiyo alimleta kwa Yesu. Yesu alipokuwa ameletewa, kwa hiyo wanamuuliza Yesu kwamba imekuwa kwaje, mbona sisi tulikemea lakini huyu pepo hakutoka? Yesu akawajibu anasema, namna hii haitoki, namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Hasa hii sentensi ni muhimu sana katika somo letu la wiki hii. Nitakuwa tukilirudia ili uweze kuliona ukubwa wake, upana wake, kwa sababu kuna ujumbe mkubwa sana katika sentensi hii hapa ambayo Yesu alisema. Anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba, na kufunga. Maana yake walikuwa, kwa lugha nyingine ninaweza nikasema walikuwa hawana muda au hawakuwa na faragha ya muda wa kutosha na Mungu, ambaye kimsingi Yesu anataka kuonyesha kwamba Mungu ndiye ambaye alikuwa chanzo cha uwezo wa kufungua mtu kutoka nguvu za giza na uonezi wa matendo ya shetani. Kwa hiyo anaposema namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba, anamaanisha kwamba haiwezi katoka mpaka mkajifunza kuomba na kuwasiliana na Mungu, ikiwa ni pamoja na kuitoa na kujitoa kwa njia ya kufunga. Na hii inatuonyesha wazi, ukianza kuangalia kwa karibu unagundua kuwa tunaweza kukusanyika eneo ambalo linatajwa, ambao Yesu anatajwa. Tunaweza tukakusanyika eneo ambalo Mungu anatajwa. Tunaweza tukakusanyika na tukawa pamoja na tukawa tunajumuika katika eneo ambalo Roho Mtakatifu anatajwa, lakini tusiwe na muda wa kutosha kuwa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake unaweza ukaongozana na Yesu lakini usiwe na muda na Yesu. Unaweza nikatoa mfano wa watu ambao mnaweza mkawa mmekaa wote sebuleni, mnaishi pamoja na chumba kimoja, pengine mume na mke, lakini msiwe marafiki. Inawezekana pia mkawa ni watu ambao mnaishi nyumba moja, ndugu, lakini msiwe na muda wa kuongea. Na hasa sana katika nyakati hizi ambazo teknolojia imeongezeka, unaweza kukuta watu wamekaa sebuleni, wamefungua au wanaangalia TV, kila mmoja ana simu yake, wasiweze kuongea, kuwasiliana, na wakati mwingine hata wasiangalie walichokiweka kwenye TV. Na natamani kukuonyesha hivi kwa sababu gani? Nataka uone ya kwamba unaweza ukaongozana na Yesu kama wanafunzi, lakini usiwe na nguvu aliyokuwa nayo Yesu katika kupambana na kupambanua na kuhakikisha adui anaweza kuwa chini ya miguu yako, chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Pengine ningesema pia kwamba kuna sababu ya mambo mengi ambayo iliwasababisha wanafunzi wasiweze kumtoa yule pepo. Na wengine wanasema kwamba wakati mwingi sana penye imani haba, mara nyingi sana pana maombi haba. Sasa ile sentensi haina maana kwamba maombi ya muda mrefu. Tunaposema maombi haba, maana yake hakuna mawasiliano kati yetu na Mungu. Kwa tukisema maombi haba haimaanishi maombi mafupi. Tunamaanisha maombi, uhaba wa kuwasiliana na Mungu, uhaba wa kusemezana na Mungu. Kwa hiyo msingi wa mistari hii ambayo tumeitumia kama msingi katika somo hili ni kutuonyesha tu kuwa kusali na kufunga ni njia ya kumkaribia Mungu na kumtegemea Mungu kwa imani. Unaweza ukamkaribia Mungu na ukamtegemea Mungu, lakini usiwe na imani. Kwa maana ya kwamba unaweza ukasema habari za Mungu, unaweza ukasikia habari za Mungu, ukasikiliza habari za Mungu, lakini usiwe na imani. Usiwe na imani katika tegemeo ulioliweka au unalolitarajia. Mfano, Yesu alifunga. Kwa mfano, nataka nikuonyeshe kwamba kufunga na kuomba ni njia ya kumkaribia Mungu. Na Yesu alifunga siku 40 na matokeo yake aliweza kumshinda shetani wakati shetani amepanga mitego. Tunasoma kwenye Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Biblia inatuonyesha wazi kwamba shetani alitega mitego. Lakini sio hiyo tu, Yesu alishinda baada ya kutoka pale. Kwa sababu Biblia inatuambia alipotoka kule kwenye nyikani, alishuka na nguvu za Roho Mtakatifu, akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alipokuwa ameenda kufunga na kuomba, alipokuwa akiomba kule, ndio shetani alimjaribu. Lakini moja, hilo ilikuwa ni moja. Ya pili, aliyashinda majaribu ya shetani. Kwa hiyo tunaona faida. Ya tatu, aliweza kushuka na nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake alijawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbuka hili jambo ni muhimu sana. Kadiri unavyoendelea kuutafuta uso wa Mungu kwa njia ya kuomba na kufunga, ndivyo adui shetani anaongeza mashambulizi ya kukusababisha usiwe na hiyo tabia ya kukaa karibu na Mungu. Kwa hiyo atakutega mitego, atakuletea majaribu mengi, tena majaribu ambayo wakati mwingine ni magumu kibinadamu kuyashinda. Lakini Yesu Kristo ambaye kama alishinda yeye, na sisi tuna uhakika ya kwamba tutashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye atutiaye nguvu. Lakini pia maandiko yanatuonyesha kuwa Yesu alikuwa na uwezo wa kuomba. Sasa hii ndiyo siri ambayo Yesu alikuwa nayo tofauti na wanafunzi. Na ndio maana pale kama utakuwa ulinifuatilia ni kwamba nilisema hawakuwa na muda wa kutosha, hawakuwa na uhusiano wa kimaombi uliojengwa katika maombi na mazungumzo na mawasiliano kati ya mtu binafsi, kati ya mtu katika faragha na Mungu. Lakini Yesu alikuwa na hiyo kawaida, alikuwa akiomba. Biblia inatuambia wakati mwingine alikuwa na kesha akiomba. Na kwa kuomba kwake, alipokuwa akiamka, miujiza iliyokuwa inafanyika mbele za watu haikuwa ya kawaida kabisa. Lakini alikuwa anapata wapi hiyo nguvu? Ni kwa sababu alikuwa anaomba, ni kwa sababu alikuwa anawasiliana na Mungu, ni kwa sababu alikuwa na faragha na Mungu. Ina maana wazi kabisa ya kwamba alifanya vile kwa lengo la kukaa karibu na Mungu mwenye nguvu halisi. Mimi ninaweza kusema nguvu halisi za kumshinda shetani. Tunaweza tukawa tuna nguvu ambazo zinaonekana kana kwamba zinapambana na adui, lakini zisiwe halisi. Za Mungu ni nguvu halisi ambazo zimejengwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alitaka kuwaambia wanafunzi kuwa namna hii haitoki ila kwa kuwa karibu na Mungu pamoja na kumtegemea pasipo kutegemea akili au uzoefu wetu. Kwa maneno mengine ninaweza nikasema hivi, wanafunzi walikuwa na kiwango fulani cha mahusiano na Mungu ambacho ubinadamu ulikuwa na nguvu kuliko imani kwa Mungu. Kuna wakati unaweza ukawa umekuwa na mahusiano na Mungu lakini katika vipengele fulani.
Kuna maeneo wakati mwingine huna uhusiano na Mungu. Ninafananisha kwamba ubinadamu na nawafananisha na wanafunzi kwamba ubinadamu ulikuwa na nguvu ndani yao kuliko imani kwa Mungu ndani yao. Hapa tunaona wazi kwamba wanafunzi walikuwa na uwezo wa kutamka maneno kwa ajili ya kumwombea yule mwenye pepo, lakini pia walikuwa na uwezo hata pengine wa kukemea katika jina la Yesu, na pengine walikuwa wamekuwa na sauti kubwa kabisa ya kuonekana kwamba kuna watu wanaomba. Lakini jambo ambalo lilikuwa ni changamoto kwao, hawakujua umuhimu wa ukaribu wao na Mungu katika kushinda shetani na nguvu zake. Lakini pia hawakujua umuhimu wa imani yao kwa Mungu katika kusababisha matokeo waliokuwa wanatarajia. Lakini pia walitamka maneno ya kukemea yule pepo, lakini hawakuwa na imani ndani yao. Na unaweza ukauliza kwa nini unasema hawakuwa na imani? Angalia katika Marko mlango ule wa 9 mstari wa 19, anasema hivi: akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Angalia lile neno kisichoamini, maana yake anataka kusema kwamba kisichokuwa na imani, kizazi kisichokuwa. Na anaongea maneno ya kulalamika. Yesu anasema nikae nanyi hata lini? Maana yake kulikuwa na shida, hawakuwa na imani. Ndio maana unaona kwamba walitamka maneno ya kusema uwe mzima we kijana, lakini yale maneno hayakuwa na imani, mpaka Yesu anathibitisha. Anaendelea anasema nichukuliane nanyi hata lini? Maana yake kulikuwa na shida. Baadaye Yesu anasema mleteni kwangu. Maana yake ana uhakika ya kwamba wanafunzi wake walikuwa na shida kidogo. Kulikuwa na shida ambayo ilikuwa bado anaishughulikia siku kwa siku, lakini bado haitibiki. Na Mathayo 17 mstari wa 17, neno kisichoamini limefuatiwa na neno kilichotokea. Kilichotokea. Anataka kuonyesha wazi kwamba Mathayo 17:17 anaeleza kwamba sio tu kisichoamini, lakini pia anasema kilichopotea. Kilichopotea ina maana kwamba ni kizazi kilichopotea, ni kizazi ambacho kinahitaji kukombolewa, ni kizazi kinachohitaji kukombolewa kwenye fikra, kinahitaji kukombolewa kwenye nafsi, kinahitaji kukombolewa kwenye roho, kinahitaji kukombolewa kwenye moyo, kwenye ufahamu, katika mili na afya, kinahitaji ukombozi. Kwa hiyo kulikuwa na shida ya ukosefu wa imani, licha ya kwamba walifanya sala pamoja na kukemea pepo mchafu. Hawa ni kwamba unapokuwa hauna imani, hauna uhakika. Hawakuwa na uhakika na kile walichokuwa wanakitamka kwamba kitatokea kwa yule mgonjwa. Pengine walikuwa wanajaribu kumtia moyo kwamba asijisikie kwamba hatujamwombea. Kwa hiyo pengine walimuombea, lakini kiukweli walikuwa wanajua hamna chochote hapa. Huyu bwana itakuwa alitenda dhambi, huyu itakuwa aliiba kitu cha mtu, huyu itakuwa ni laana, kwa nini imemtokea hivi? Kama vile ambavyo watu wengine tunakuwa na projection zetu kwamba yawezekana ni hiki. Lakini pia kulikuwa na shida ya kuelewa kile walichokuwa wanafundishwa na Yesu, kwa sababu Yesu inaonekana alikuwa akiwafundisha. Ndio maana anasema nitakaa nanyi hata lini? Kuna kitu alikuwa anawafundisha, lakini walikuwa hawakielewi, walikuwa bado. Na maana kabisa kulikuwa na shida ya mawasiliano pia, sababu usipoelewa wakati mwingine sio tu kwamba akili haifanyi kazi, lakini kwa sababu ile lugha, yale mawasiliano ni magumu, hayamfanyi mtu aweze kuelewa. Kwa hiyo inavyoonyesha ni kwamba wanafunzi walikuwa hawana nguvu halisi ya ufalme wa Mungu ndani ya ufalme, kwa sababu walikuwa wanadili na kitu cha ufalme, walikuwa wanadili na pepo lililotoka kwenye ufalme. Kwa hiyo walihitaji kuwa na nguvu halisi iliyotoka katika ufalme wa Mungu ili kuweza kuidefeat zile spirit zinazotoka katika ufalme wa shetani. Na ndani yao walishindwa kuziondoa zile nguvu za pepo wabaya kwa sababu ndani yao kulikuwa hakuna hiyo nguvu. Kwa hiyo Yesu anawapa siri ya kuzipata hizo nguvu. Anasema wanatakiwa kuomba, wanatakiwa kusali, wanatakiwa kufunga, wanatakiwa kumwamini Mungu, wanatakiwa kumsikiliza yeye na kujifunza anavyofanya yeye, wanatakiwa kutembea katika nyayo zake.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ningesema tu habari ya huyu kijana mwenye pepo ni mfano kabisa wa changamoto ambazo tunaweza tukakutana nazo katika maisha yetu na madhaifu mbalimbali ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu, ambayo yanatakiwa kuondolewa kwa msaada wa Mungu, sio kwa msaada wa pepo, sio kwa msaada wa wanadamu, ni kwa msaada wa Mungu. Na ili tuweze hizo shida na hayo madhaifu yaweze kuondoka, tunahitaji kukaa karibu na Mungu ili tuweze kuwa na nguvu zake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo maneno ya Yesu kuhusu kuomba na kufunga yanatugeukia sisi leo katika maisha yetu. Je, tungejiuliza maswali machache kwamba je, tunazo nguvu halisi za Mungu ndani yetu zinazoweza kufukuza na kuondoa nguvu za shetani? Hili ni jambo la kujiuliza mwezi huu wa pili. Je, ndani yako kuna hiyo nguvu? Leo hata tukikutokea wengine mpaka wanalala na Biblia wanaweka kwenye mito, wengine wanafika mahala mpaka wana mafuta, wengine wameweka mpaka na picha za watumishi vyumbani mwao, wengine wameweka mpaka na picha za watumishi milangoni mwao kama ulinzi wao. Lakini je, unafikiri kwamba unazo hizo nguvu ndani yako? Unazo hizo nguvu ndani ya moyo wako? Lakini pia ni jambo la kujiuliza, je, umewahi kuletewa changamoto ya kuitatua kwa njia ya jina la Mungu wako unayemtaja? Je, umewahi kuitatua? Yawezekana umekuwa na hofu ya kwamba hivi nikiletewa alafu ikashindikana watanicheka. Lakini je, umewahi kujiuliza mambo kadha wa kadha kwamba mbona nikiombea mtu au nikiombea kitu au tatizo mbona linabaki pale pale? Umewahi kuteki trouble ya kusema ninahitaji kuona mabadiliko? Katika somo hili natamani nikuonyeshe kwamba wito mkubwa ni kwamba Mungu anataka tuone kwamba mabadiliko yanawezekana. Na yanawezekana kwa sababu gani? Kwa sababu yeye akiwa ndani yetu na sisi tukiwa ndani yake, kwa ukweli ni kwamba Mungu atatuvuvia ule uwezo wake na tunakuwa na ile nguvu yake. Chochote tutakachokiamuru kitakuwa. Na tukikaa muda wa kutosha, tukijitengea muda wa kutosha wa kuomba, wa kumtafuta Mungu na kutafuta uso wake, nina uhakika kabisa maisha yetu yanaanza kubadilika. Hofu tulizokuwa nazo zinaondoka, mashaka tuliyotengenezewa yanatoweka, kila namna ya vitisho vinanyamaza. Hata wale ambao walikuwa wanaitwa ni wachawi wanasumbua katika nyumba zetu, tunapokuwa na nguvu halisi ya Mungu ndani yetu, wanaenda kwa majirani wengine, wanahama mtaa, wanakimbia huo mtaa kwa sababu wanajua yuko mtu katika eneo hili, yuko mtu katika boma hili ambaye amembeba Mungu ambaye anaishi, amembeba Mungu na nguvu zake ambazo ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikomee hapa kwa siku ya leo, nikuombe tu anza kujitiuni ndani yako. Wiki iliyopita tulikuwa tukijifunza kwa habari ya uponyaji na habari ya kuwekwa huru. Na mojawapo ya njia ambayo tunaweza tukawa huru tunapokuwa tunaitafuta uhuru ni pamoja na kuomba na kufunga. Tunapoomba na kufunga, kuna vitu tunaenda kuvichokonoa katika ulimwengu wa roho, vinabadilika on spot, hasa tukiwa na imani, hasa tukiomba na kufunga kwa imani. Mungu akubariki sana katika sehemu hii ya kwanza siku ya leo. Nimekupa tu msingi, na siku ya kesho tutaenda kuangalia tofauti iliyopo kati ya kufunga na kuomba, tukijaribu kuangalia kufunga ni nini na kuomba ni nini kwa kutumia maandiko. Mungu aendelee kukuneemesha na kukusaidia katika siku ya leo, nami niendelee kukutakia baraka za Mungu ambazo alimwamuru Haruni kwamba wabarikini watu wangu. Basi Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na iwe njema kwako, na iwe shwari kwako, na iwe amani kwako. Amen.